Okay, mtazamaji wa Stein TV, tuko katika vijiwe mbalimbali katika mipaka ama baadhi ya maeneo ya mkoa wa Kagera. Leo hii hapa tuko Lwamishenye katika kijiwe cha Nyati, alimaarufu kama kijiwe cha maafisa usafirishaji alimaarufu kama bodaboda, kwa ajili ya kuweza kupiga habari mbalimbali za kimichezo kwa upande wa kitaifa, lakini pia na kimataifa kutokana na timu ya mashabiki. Ninaye shabiki hapa atuambia yeye ni shabiki wa timu gani na yeye anaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jonas John,
Jonas John, wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
shabiki wa Simba Sports Club.
Mnyama.
Nyama kabisa yani.
Mnyama tumeona umefanya kufuru katika usajili, lakini tumeona kuna baadhi ya wachezaji ambao wamecheza game, wengi wameonyesha kiwango, lakini pia kuna ambao kidogo niseme hawajaingia katika mfumo. Vipi kwa upande wako wewe kama shabiki wa Mnyama?
Mimi na imani kubwa kabisa na timu yangu. Naamini watafanya vizuri. Yani tuwape muda, tuwavumilia kidogo, yani wataingia kwenye mfumo wa mwalimu, then watakuwa vizuri. Yani atakuwa vizuri tu, hamna shida.
Tumeona wiki iliyopita uliweza kucheza mchezo wa kirafiki na timu ambayo inashiriki ligi daraja la tatu kule Misri. Sasa ni kipimo sahihi cha wewe unacheza ligi ya kwanza NBC Tanzania bara. Lakini pia kule Misri ni kikosi ambacho kinatambulika katika ligi ya tatu. Unaona ndo timu sahihi ya kuweza kujipima kuelekea niseme pre-season?
Mimi naona ni sahihi kwa sababu kitu cha kwanza mwalimu ni mpya, wachezaji ni wapya. Sasa kwenye mechi ya kwanza huwezi ukatafuta timu ambayo ni kubwa, lazima utafute timu ya daraja la chini ili uangalie kama vile unavyoseti vinaingia kwa wachezaji, maelekezo unayowapa wanayafuata. Then mechi ya pili nadhani watatafuta timu ya daraja la juu kidogo, halafu wataenda wanapanda. So, nadhani taona vizuri kwenye mechi ya nani, Simba Day
Kuna wachezaji ambao wamesajiliwa Simba. Sasa ni mchezaji gani ambaye tayari wewe kama shabiki ushaona kwamba hapa tumelamba dume?
ya Zaniwa halafu na Mutale, wale watu naona watakuwa yani ni watu wa kazi, wale sio wavulana labda yale ni wanaume wa kazi, wanajua wanafanya nini.
Watu wanaume wa
Alafu then kuna wachezaji wengine nadhani watakuwa wanaingia kwenye mfumo taratibu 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 kadri ya mwalimu atakavyokuwa anaseti formation zake.
Sasa unamwambiaje mwananchi kuelekea ile tarehe 8?
Mimi ninachoona kwa tarehe 8 mwananchi ile mechi wasije wakafikiri kwamba labda ni kama vile walivyokuwa wamezoea kufika wanatupiga goli 5. Waje wamejiandaa kisaikolojia, lolote linaweza likapatikana, aidha sare, aidha tunaweza tukashinda, au wao wanaweza kupata matokeo, lakini wasije na matokeo mfukoni, kwa maana kikosi ni kipya, hawajakiona. Yule mwalimu Nabi hajawahi kukiona, hajawahi kuona wanachezaje, kuwasoma formation zao na nini. Kwa hiyo waje wamejiandaa kisaikolojia, lolote litakaweza kupatikana then walizike nalo.
Asante sana. Unaitwa nani? Kumbusha majina yako.
Naitwa Jonas John.
Naam, mtazamaji wa Stein TV, huyo ni Jonas John. Lakini pia kuna shabiki mwingine hapa naye aweze kuzungumza kuhusiana na aina ya timu ya Simba ama Yanga ama Kagera, timu yote kwa ujumla, kwa sababu hapa kijiweni tunazungumza na mashabiki wa soka. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Francis Anton.
Francis, wewe ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mimi shabiki wa Simba Sports Club.
Una kibarua kizito tarehe 8 kuelekea ngao ya jamii, ngao ya hisani. Unamwambiaje ama umejipangaje kabla ya kumwambia kwanza kutoa salamu kwa wananchi? Unamwambiaje kwanza mwananchi kuelekea tarehe 8?
Mwananchi mimi namkaribisha na sio kibarua kwa sababu nimesajili, usajili wangu na uamini na damu changa mpaka sasa hivi kuongea hivyo. Kwa hiyo mimi mwananchi namkaribisha na wazee wake wale aje atuone pale kwa Mkapa. Yaani raundi hii sitegemei kupigwa na mwananchi hata bao moja, hata la mkono silitegemei, kwa sababu usajili niliofanya kwanza ni usajili mzuri, ni usajili ambao ni wachezaji ni watu waliosajili, watu walikuwa wanacheza kwenye timu zao. Kwa maana hiyo bado ni watoto ukiangalia hapo. Kwa hiyo ukiangalia kwenye upande mwingine kule, wakiniwekea wale wazee wao, nikaweka winga zangu zile ndogo ndogo miaka 18, 19, bro, wanaokota kunyavu.
Sasa nikuulize swali. Kuna mtu kama Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia kuna mtu kama Prince Dube, kuna mtu kama Aziz Ki Stefano. Ni wachezaji ambao wanaijua dabi. Wewe umesajili wachezaji kutoka niseme nchi za nje, nchi za wenzetu. Hawana ule mwamko wa dabi. Sasa huyo huioni kwamba itaenda kuwa kikwazo?
Kwanza hicho ulichokiongea hicho kuhusu kwamba wachezaji ni wao hawajui dabi. Sasa hicho ndio kitakuwa kitawaponza wapinzani wangu. Kwa sababu gani? Wenyewe watakuja kwamba Simba huwa wanacheza hivi. Na ukiangalia wachezaji wao kubwa waliosajili, ukiangalia kama Chama ametoka kwenye timu yangu.
Chama kipindi namleta miaka mitatu ndo alio perform. Kwa kuwa ukiangalia mwaka huu aliocheza alikuwa amezeeka, ni kama alikuwa ameisha kiwango. Ukiangalia Dube leo shamba leo gereji, umeona? Kwaona yeye ni kama kiwango chake unga. Sawa, huwa ananiotea kipindi huko Azam alikuwa ananiotea ananifunga, lakini mwisho wa siku mimi naondoka na matokeo. Umeona? Aziz Ki amebaki kama roho pale Yanga. Umeona? Kwa hiyo mimi watakuja wanajua kwamba wachezaji wangu hawajui dabi. Sasa hicho ndio kitakuja kuwaponza kwa sababu mimi wachezaji wangu mimi hawaangalii tunacheza dabi, hawaangalii tunacheza na nani. Wanachokiangalia ni kwamba hii game tunatakiwa tupate matokeo.
Asante sana. Msemo wenu ni upi sasa? Neno la utani ubaya?
Ubaya ubwela.
Eh?
Natembea hii bro.
Asante sana.
Haina noma shewae.
Naam, mtazamaji wa Stein TV, huyo ni shabiki wa kikosi cha timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wao wanatembea na kauli semayo ubaya ubwela. Sasa naenda kwa wananchi. Mimi naitwa Jonas Nixon. Kuelekea tarehe 8 baada ya kuwasikiliza mashabiki wa kikosi cha Simba wanayo kauli isemayo ubaya ubwela. Sasa ninaye shabiki wa kikosi cha Yanga, wako mashabiki hao ambao nitakuja kuzungumza nao. Je, ubaya utakuwa ubwela kweli? Ebana, mambo vipi?
Kwa majina naitwa Bektodi Andrea, mimi ni mkazi wa Bukoba. Tunasema au makolo wajipange, na sisi tumejipanga kama walivyojipanga wao. Wachezaji wote tunao na kikosi chote tunacho, na tunasema hivi, tuna Chama, tuna Pacome na tuna Aziz Ki. Au wajipange, tuna viungo wote wa kutosha na tuna striker kama Dube. Tunasema hiyo tarehe 8 Chama lazima ashinde na lazima kieleweke pale uwanja wa ninili wa Taifa hapo.
Nimeongea na mashabiki wa kikosi cha Simba wamesema watakuja katika uwanja wa Mkapa utakufa goli 8. Sasa ni kweli?
Hizo goli 8 uongo au makolo wape taarifa, ambie sisi tu tupo kama wote wachezaji kibao na tunawasubiri.
Labda ni kitu gani ambacho kinakuaminisha kwamba unaenda kumpasua Makolo?
Kwa kuwa yeye msimu huu kashuka daraja msimu uliopita. Msimu ujao anatakiwa ajipange, alafu na sisi tumejipanga kama walivyojipanga wao kimataifa, na tuna wachezaji wa kutosha na tunajiamini kivyovyote vile.
Neno la mwisho kwa shabiki wa kikosi cha Simba ambao unaenda kukutana naye tarehe 8 ama mpinzani wako niseme hivyo.
Tunasema hivi, ajipange. Kuna kula goli 10 na msimu unaokuja lazima ashuke daraja, tena atakuwa mtu wa mwisho kabisa.
Asante sana.
Asante naye nashukuru.
Lakini pia nilizungumza na shabiki ambaye yuko hapa. Nasikia tarehe 8 nimeambiwa nakufa goli 8 kutokana na tarehe ambazo mnacheza nazo. Hiyo iko sahihi?
Yaani mimi kwa majina naitwa Allen Kabantiga, shabiki wa Yanga kindakindaki. Kwa hiyo tarehe 8 salamu bado anayo, maana tunapiga pale pale kwenye mshono, bado mnara umesimama 7-2. Kwa hiyo tunataka uendelee kusoma, yani iwe 10-2 sasa. Yaani kwa kuwahurumia taongezea 3, jumla ziwe 10-2. Yaani bango liendelee kutrendi vizuri, jiji liendelee kusimama yani.
Sasa tunaona shabiki wako kajipanga. I mean mpinzani wako kajipanga ambaye umeenda kukutana naye tarehe 8. Na ukizingatia kasajili kwa kiasi kikubwa, huoni kama itakuwa ni changamoto kwa upande wako kuweza kumsimamisha yeye?
Usajili wenyewe tia maji tia maji, unaona kuungaunga. Wachezaji wenyewe hawaeleweki, mara huyu yuko huku, mara huyu yuko huku. Jezi wenyewe unaona wameshaogopa, wamezindua sanda zenyewe hata hazieleweki.
Sasa hiyo sanda wanamaanisha kwamba ni mazishi. Vipi utaenda kuzikwa wewe?
Yaani wenyewe ndio wanaenda kuzikwa sasa, ndio maana wakajiandalia sanda ili hiyo tarehe 8 tunamaliza hapo hapo kwa Mkapa, tunazika, tunarudi kwetu.
Napitiza mnaenda kumzika.
Ndio ilivyo.
Sasa neno la mwisho kwa mpinzani wako ambaye unaenda kukutana naye.
Wala wakiogopa tunafuata kule kule mazoezini kwao. Bora waje tu tuwazike na sanda zao.
Bwana, asante sana bana.
Usijali.
Hao ni mashabiki wa kikosi cha Yanga pamoja na kikosi cha mpira ama ni wanasoka kiujumla. Wameweza kuzungumzia mambo mengi sana, utani wa hapa na pale. Lakini pia mimi naitwa Jonas Nixon, lakini pia niite Jibril, utakuwa hujakosea. Katika ukurasa wetu wa mitandao ya kijamii YouTube, andika Stein TV, utaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani na habari zote za kijamii. Bye bye.